Yo, what's poppin'? It's your boy Ali Adabu 13. Of course, I'm your host of today, na niko hapa kuzungumza na wewe Mtanzania, mtu yoyote ambaye unanielewa nachozungumza, mpenda burudani, mpenda hits, mpenda vitu vyote ambavyo vina trend huko online, basi hapa ndo mahala pekee pa kupiga story na mimi. Of course, hapa ni 69 Media na nakaribisha kupitia channel yetu ya YouTube ya 69 News TV, lakini pia kuna 69 Media zote hizo. Nenda pale subscribe, bonyeza alama kengele kwa kwanza kupata taarifa zetu. Lakini pia fika pale Facebook, Instagram na TikTok, tunapatikana kama 69 Media TZ. Andika hivyo na utapata akaunti zetu zote ziko pale, unapata taarifa mbalimbali. Kwanza Tanzania hapa ilipatwa na mtafaruku na Kenya, sio kisiasa bali ni kwenye upande mzima wa burudani, na unajua burudani inapofikia hatua nchi na nchi mnabishana kwa maneno, maana yake ni mziki unafikia mahala pazuri. Lakini kama kuna vingine ambavyo havikustahili kufanyika siku ya Furaha Festival na vikafanyika, basi tunafunika kombe na mwanaharamu apite na maisha yanaendelea. Sisi na Wakenya, Wakenya na WaTZ ni familia moja, ni ndugu kabisa. Tuna watu ambao wanaishi TZ na ni Wakenya, kuna Wakenya ambao wanaishi TZ ni Wakenya, lakini pia kuna WaTZ wanaishi Kenya na ni WaTZ. So it's all mambo ya East Africa fulani hivi, EAC, East African Community na nini, tuishi humo, tena mambo ya kugombana gombana na nini. Lakini kuna mshikaji mmoja aliandika comment yake kuhusiana na Willy Pozee, nikasema hii lazima tu niipitishe tu, hata kama tumemaliza ugomvi, hayo mambo yameisha, lakini ngoja niipitishe. Akasema Willy Pozee anapo mention Diamond Platnumz ahakikisha kwamba kuna baadhi ya vitu kamzidi, na akitaka mzidi Diamond aangalie kwanza kitu gani Diamond anamiliki, anachokimiliki Diamond yeye akinunue. Akishakinunua maana yake ndio kama amemzidi. Maana kimziki wanasema hamwezi. Wakatolea mfano Kenya kuna Tanasha Donna ambaye ana vitu vingi sana kwenye muonekano, kifedha, kimuziki. Hajawahi kumfikiria, yani Tanasha hajawahi kumfikiria hata Willy Pozee kama atakuja hata kwa mtu wake. Mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Mtu achane na hizo mada kwanza. Bwana Harmonize ana show yake Arua City tarehe 28 Disemba. Of course ni mwezi ambao wasanii wengi wana festival wanafanya kwa sababu ya kufunga mwaka, na ndio mwezi wao huu wasanii kupiga hela nyingi sana. So usishangae kuona kila msanii na kila siku anakuwa na shows na nini nje ya nchi huko, ma shows ni mengi sana. Kwa hiyo Harmonize bwana atakuwa na performance yake pale Arua City tarehe 28 mwezi wa 12 kwa ajili ya kufunga mwaka. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram ametusanua kitu bwana. Ameandika pale comment yake chini, caption yake nzuri tukaandika, kaandika Uganda team no excuses coming. Kama kuna msanii wenu mkorofi mwambieni kabisa atapigwa na kamata natia vibao, show inafanyika then tunakutana polisi. Hakuna kunizuia, labda mwenyewe president. Tena akamtagi kabisa pale Kaguta Museveni, very good man, see you there banange. Baada ya kuona hii post na caption ya Harmonize nikaanza kufikiria wakati anaandika hii post alivyomaliza, labda alifanya bombo clap akakuwa maybe alikuwa anatumia bombo clap vitu fulani, maybe kaandika for jokes, lakini sisi tunamjua Harmonize ni mtu ambaye mimi namkubali kwenye consistency ya mitandaoni. Unajua kila siku Harmonize anahakikisha yeye anaongelewa. Yaani kila siku ya Mungu Harmonize anahakikisha asubuhi ataongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Asubuhi na mapema sana, yeye lazima umsikilize sehemu fulani kafanya kitu fulani, kitu fulani kwenye radio, kwenye social networks huko, online media kote, lazima usikie bwana Harmonize kafanya kitu fulani, kitu fulani. Sasa mimi napenda sana kwa msanii ambaye anafanya hivi kuliko kwenda kumzungumzia mtu mwingine kwa mabaya alafu ile upate mandate fulani ya watu kuongelea na nini, hiyo inakuwa iko poa. Lakini anahakikisha anachokiongea ni kitu ambacho kina base kwenye maisha yake. Kuna siku tu anaamka anasema natamani kumtambulisha mpenzi wangu leo. Siku nyingine anaamka anaposti pombe anakwambia mimi nikileo nasema ukweli. Kuna siku anaandika nimemiss ex wangu. Yaani sio mtu ambaye anaenda direct kumtagi mtu kumwambia bwana mtu fulani kafanya kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani sijapenda. Ana hicho kitu Harmonize. Ni mtu fulani ambaye anasema vitu vyake taratibu tu, ukijishtukia akirusha jiwe gizani ukisema yala hilo la kwako. Yeye ni mtu fulani ambaye anahakikisha kinachomhusu kwenye maisha yake na anakiandika. So kupitia issue yake ambayo anaenda kuifanya Arua City, kaandika maneno ya kibabe sana. Tunajua issue nzima ya Wakenya imewashtua watu wengi hapa wa Tanzania ambao wanakaribia kufanya show zao nje ya nchi huko, na Harmonize ni mmoja wapo.
So baada ya kutrend ile issue akaamua kupita nayo, akasema jamani, huko Uganda mimi nakuja kufanya show, na yeye anaamini Uganda ni nyumbani, kwa sababu paka anakwambia labda kumzuia ni Rais Kaguta Museveni, yeye ndo aamue sasa, bwana Harmonize usifanye show. Lakini kama akashakubaliana na waandaaji wa show kwamba anakuja kufanya show Arua City, that means hakuna mtu yoyote atakayeleta ubabe kwenye show yake, na akahakikisha kwamba anapiga makofi, unatiwa kibao, anakutia ngumi, alafu polisi mtakutana baadaye, baada ya kumaliza tena, so wakati wa show, baada ya kumaliza show ndo mnakutana polisi. So huu ni msemo wa Harmonize kuelekea hivyo vitu. Na mimi najua kabisa anachokiongea hapa sio kama anamaanisha kwamba ndio atafanya hivyo, ila naamini ni mtu fulani ambaye anahakikisha kwamba anaishtua mitandao kidogo. Ni tabia yake na tushamzoea kwamba ni mtu ambaye kila kukicha yeye anatafuta kitu cha kuongelewa mitandaoni. Kwa hiyo kwa bwana Harmonize kusema kitu kama hichi, sidhani kama kuna ubaya wowote. Mimi nampa shout out za maana kwa sababu ni one of the artists ambao tunaangalia vizuri Tanzania na wanatupeperushia bendera yetu vizuri internationally. Tangu wimbo wake wa Single Again ule, nilikuwa nategemea kuna vibao vingine vya international vitafanya vizuri, lakini naona mpaka sasa hivi bwana Rajabu yupo kimya sana. Ya tusubiri mwakani. Kwa mwaka huu mimi nasema Harmonize Single Again ndo kila kitu. Yaani hakuna wimbo aliofanya Harmonize kama Single Again, hakuna. Yaani sitaki kurekebishwa. Usirekebishe. Hakuna wimbo wa Harmonize kama Single Again. Akijitafuta sana, akija kujipata atafanya hit song nyingine, lakini Single Again ndio simbo ya Harmonize. Yaani Harmonize kama leo anakuja, sisemi kwa ubaya, anakuja malaika wa burudani duniani. Yaani malaika wa burudani, anasema wasanii wote waje na ngoma zao kali ambazo waliwahi kufanya duniani. Harmonize anainua Single Again hivi, anaishika kwenye bango, anatembea naye.